Hello fans, ebana iko hivi kutokana na sakata ambalo linaendelea baada ya Yanga kujihusisha na masuala ya kisiasa, kwa maana ya kwamba kujihusisha moja kwa moja na harakati za kisiasa baada ya kutoa mchango wao kwenye chama cha siasa. Kwa maana hiyo wamekwenda moja kwa moja kupoteza kitu kimoja tunakiita kwenye sayansi ya michezo neutrality, kwamba ni kuwa sehemu isiyofungamana na upande wowote. Sasa chama cha siasa kimekuja kujibu matendo yao, kwa maana ya Chadema wameweza kuwashtaki katika shirikisho la soka bara duniani ambalo ni FIFA. Sasa moja ya maswali magumu ambayo nimejaribu kuulizwa Mr. Sport Science ni kwamba je, swali la kwanza ni kwamba je, Chadema wanayo mamlaka ya kuishtaki Yanga kwa sababu hii ni chama cha kisiasa? Na pili, je, FIFA wanaweza kuwajibu au Chadema kutokana na malalamiko yao dhidi ya Yanga? Sasa majibu nimekuletea Mr. Sport Science ni kwamba jibu la kwanza ni kutokana na swali namba 1 kwamba wanastahili kuwashtaki Yanga. Jibu ni hapana. Moja ya taasisi ambazo zinatakiwa kushitaki au kufikisha malalamiko kama haya ya kisiasa, namba 1 ni FIFA, no, namaanisha TFF, CAF pamoja na baraza la michezo. Hizi ndio taasisi ambazo zinaweza kufanya hiyo kazi ambayo wameibeba mkononi Chadema. Lakini jambo jingine wanatakiwa kujiuliza kwamba ni je, Chadema wanaweza kupita njia gani ikawa ni sahihi kwao kufikisha hiki walichokiomba? Namba 1 ni chaguo moja tu peke yake, walitakiwa kupeleka malalamiko hayo katika Baraza la Michezo Tanzania au TFF. Kwa hiyo ni kama wameruka stage. Kwa hiyo swali namba 2 ni kwamba je, FIFA watakwenda kuyajibu haya malalamiko ya FIFA ya Chadema? Jibu ni kwamba FIFA wanaweza kujibu haya malalamiko, lakini wanaweza wakasisitiza kwamba warudi katika chama cha mpira wa nchi husika na kujaribu kuwasilisha, ili kama yataonekana yana mashiko, TFF watafikisha hayo malalamiko yao.